Bondia Fadhili Majiha ambaye ameshinda pambano lake dhidi ya bondia kutoka nchini Afrika Kusini Bongani Mahlangu amezungumza mara baada ya ushindi huo na kutatua utata kwa kile ambacho kimezungumzwa na bondia Bongani Mahlangu kwa kusema kwamba alisaini pambano la raundi 12 badala ya raundi 10 kama ilivyochezwa. Sasa kufuatia ushindi huo, Fadhili Majiha amezungumza mengi kutokana na utata mbalimbali ambao umekuwa ukijitokeza kwa bondia huyo.
Mpinzani umempiga, majaji wametoa maamuzi, anasema yeye amesaini mkataba wa raundi 12 zimeishia 10. Wewe ulisaini mkataba wa raundi ngapi?
Raundi 10.
Na imekuwaje mpaka yeye analalamika?
Siwezi kujua kwa sababu siku zote ujue mtu ukipigwa lazima utafute sababu za kusema.
Ndio.
Kwa sababu nilikuwa na uwezo mkubwa wa kumpiga Bongani na akaanguka kama kaenda chini lockdown mara tatu. Na idhihirisha kabisa na uwezo wa kumkabili Bongani Mahlangu.
Kwame alikuelekeza nini kwenda kukabiliana na bondia huyu ambaye amekuja mara mbili?
Ya, kwamba aliniambia acheza naye kama bondia kawaida kwa sababu ushakutana na vyama vingi sana. Huyu Bongani ni bondia kawaida, hawezi kusumbua. Na kweli kwa sababu si ndio tumewapa uhuru wa South Africa. Mara ya kwanza alikuja akampiga John Rashid, akarudi tena akampiga. Mimi kwa kweli nilikuwa nimemwangalia sana kwa sababu alisema anakuja kuwafundisha Watanzania boxing, lakini mimi kutokana na mimi uwezo wangu mkubwa nilimwahidi na nilimwambia kabisa mimi nitakufundisha wewe na mapiano hayo utakuja kucheza singeli, na kweli imetokea.
Unadhani kwa nini alikuwa anasema anakuja kukufundisha? Aliona chochote kwa upande wako?
Walijua kabisa Tanzania ni wadhaifu kwa sababu alishakuja South Africa akampiga Twaha Kiduku Mwanza, na mimi sikukubali, ikabidi niende kumpiga bondia kutoka Philippines Mwanza.
Ndio.
Umeona bwana, kuwafuta machozi. Safari hii nimekuja kuwafuta machozi wa Tanzania wa Dar es Salaam, kwa sababu haiwezekani Bongani anakuja hapa au South Africa anakuja hapa anapiga mabondia hapo anaondoka. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Ulipata jeraha katika sikio lako la kulia ulingoni, na wakati unafutwa damu watu walikuwa washaanza kupiga mawe kwamba pengine pambano lingekatika. Mwalimu alikuambia nini?
Bwana, sio mara ya kwanza alicheza na Manyo Plans kutoka Ghana. Nilikatika raundi ya pili cutting ya juu. Ilikuwa cutting mbaya, lakini nilikomaa kwa sababu najua ni nini ninachokifanya. Kwa hiyo yeye katika kukwepa kwepa yeye kainama akanipiga kichwa kwenye sikio, lakini haikumaanisha mimi kukata tamaa au kuvunjika kwa pambano. Nimeamua kumuonesha Bongani kama sio Tanzania tunaweza.
Nini kilichopo nyuma katika mazoezi yako ambacho watu hawakijui mpaka mtu kaenda chini mara tatu?
Bwana, kwanza naishukuru sana serikali yangu ya Watanzania, na pili namshukuru Mama Samia kwa juhudi zake, kwa sababu bila yeye tusingefika hapa tulipofikia. Na napenda kutoa shukrani kwa HB Salek Boxing Promotion kwa maandalizi mazuri. Chini ya nyuma panzia ukiachana na kocha na walezi ambao wananilea vizuri. Kwa hiyo kama naelewa vizuri lazima nifanye vizuri. Niko physically kila wakati.
Kulikuwa na tetesi kuhusiana na mkanda ambao ulikuwa unaupigania, 1 2 3, mara utambuliki, mara kimeenda kimerudi. Hizi kauli ulikuwa unazisikia. Wewe na timu yako mliadhimia nini?
Mimi kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mimi naangalia bondia ninaocheza naye ana lenki gani. Siangalii mikanda. Na kusema ukweli, yani kwa Afrika ndio mkanda wa kwanza ambao unaweza kuwatambulisha Tanzania au wa Afrika wote, kwa huu ndio ubingwa ambao unaweza kutambulisha katika mataifa mengine. Kwa hiyo watu kama walikuwa wanasema mkanda sio haueleweki, hauna box leg, hauna nini, sio kweli, ni majungu tu ya watu, kwa sababu mara nyingi tunafanya makubwa lakini hayaonekani. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi, ndio huu.
Unasema mara nyingi mnafanya makubwa na hayaonekani. Ilifika kipindi walisema wewe si Mtanzania, walikuzushia ni raia kutoka nchi nyingine.
Yeah.
Kauli hii kwamba wewe si Mtanzania lakini pia huu mkanda kama utambuliki, kwako wewe zina afya gani katika boxing hasa kwa mabondia wa ndani?
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hayo maneno ya kusema mimi sio Mtanzania alikopo ya kweli, na watu walituma sana kwenye mitandao. Mimi Fadhili Majiha, Fadhili Omar Majiha, nimezaliwa Mwananyamala, baba na mama ni watu wa Lindi, natokea kijiji cha Ingawali. Kwa hiyo kusema sio Mtanzania nilikuwa nasikitika sana kwa sababu walinizushia vitu vya kuonekana mimi Mgana wakati sio Mgana. Nimeumia sana kiukweli, lakini mimi ni Mtanzania na alama zote za Tanzania.
Fadhili, haya maneno ya kuubeza huu mkanda, kubeza uraia wako yanakuza boxing yetu, kwa sababu yalikuwa yakizungumzwa na Watanzania kama sisi.
Kwa boxing yetu ya Tanzania wakiwa wanaongeaongea vitu kama hivi hatuwezi kusogea, kwa sababu tunaona kuna watu na mabondia wao jue. Na ndio maana kila siku nakuta wengine tunakosa nafasi, lakini nashukuru Mungu, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Huu ndio wakati wa Mungu na wakati wa kwangu mimi yani.
Kina nani hao wenye mabondia wao ambao wanawanyima nyinyi nafasi?
Wapo siwezi kuwasema, lakini wanajijua wenyewe, kwa sababu wapo mabondia wengi wanachagua mabondia bovu. Ili upate renki mzuri lazima ukutane na mabondia wakali na usogee pale ambapo unataka wewe. Kwa hiyo tuko tunatengenezea mazingira kusema naleta mabondia bovu, hatuwezi kukua na mchezo hauwezi kukua.
Watu walete mabondia wazuri wenye renki kubwa, tuweze kufika mbali, wajue kabisa nchi yetu ya Tanzania kuna mabondia na wanaweza kufika kama wale kina Floyd Mayweather, kina Manny Pacquiao.
Unawaambia nini wanaokataa kuwa wewe ni namba 1 Tanzania, lakini bondia mwenye nyota nyingi kuliko bondia yoyote Tanzania kwa wasiofahamu?
Bwana, naambia aendelee kukataa, lakini mimi nitaendelea kufanya kazi kwa sababu siku zote silazimishi kupendwa, watanipenda kutokana na kazi yangu ninayofanya.
Shukrani.
Asante.
Nini maoni yako kutokana na kile ambacho umekisikia? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.
Pinzani umempiga, majaji wametoa maamuzi, anasema yeye amesaini mkataba wa raundi 12 zimeishia 10. Wewe ulisaini mkataba wa raundi ngapi?
Raundi 10.
Na imekuwaje mpaka yeye analalamika?
Siwezi kujua kwa sababu siku zote ujue mtu ukipigwa lazima utafute sababu za kusema.
Ndio.
Kwa sababu nilikuwa na uwezo mkubwa wa kumpiga Bongani na akaanguka kama kaenda chini lockdown mara tatu, na idhihirisha kabisa na uwezo wa kumkabili Bongani Mahlangu.
Kwame alikuelekeza nini kwenda kukabiliana na bondia huyu ambaye amekuja mara mbili?
Ya, Kwame aliniambia acheza naye kama bondia kawaida kwa sababu ushakutana na vyama vingi sana. Huyu Bongani ni bondia kawaida, hawezi kusumbua. Na kweli kwa sababu si ndio tumewapa uhuru wa South Africa. Mara ya kwanza alikuja akampiga John Rashid, akarudi tena akampiga. Mimi kwa kweli nilikuwa nimemwangalia sana kwa sababu alisema anakuja kuwafundisha Watanzania boxing, lakini mimi kutokana na mimi uwezo wangu mkubwa nilimwahidi na nilimwambia kabisa mimi nitakufundisha wewe na mapiano hayo utakuja kucheza singeli, na kweli imetokea.
Unadhani kwa nini alikuwa anasema anakuja kukufundisha? Aliona chochote kwa upande wako?
Walijua kabisa Tanzania ni wadhaifu kwa sababu alishakuja South Africa akampiga Twaha Kiduku Mwanza, na mimi sikukubali, ikabidi niende kumpiga bondia kutoka Philippines Mwanza.
Ndio.
Umeona bwana, kuwafuta machozi. Safari hii nimekuja kuwafuta machozi wa Tanzania wa Dar es Salaam, kwa sababu haiwezekani Bongani anakuja hapa au South Africa anakuja hapa anapiga mabondia afu anaondoka. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Ulipata jeraha katika sikio lako la kulia ulingoni, na wakati unafutwa damu watu walikuwa washaanza kupiga mawe kwamba pengine pambano lingekatika. Mwalimu alikuambia nini?
Bwana, soma la kwanza alicheza na Manyo Plans kutoka Ghana. Nilikatika raundi ya pili cutting ya juu. Ilikuwa cutting mbaya, lakini nilikomaa kwa sababu najua ni nini ninachokifanya. Kwa hiyo yeye katika kukwepa kwepa yeye kainama akanipiga kichwa kwenye sikio, lakini haikumaanisha mimi kukata tamaa au kuvunjika kwa pambano. Nimeamua kumuonesha Bongani kama sio Tanzania tunaweza.
Nini kilichopo nyuma katika mazoezi yako ambacho watu hawakijui mpaka mtu kaenda chini mara tatu?
Bwana, kwanza naishukuru sana serikali yangu ya Watanzania, na pili namshukuru Mama Samia kwa juhudi zake, kwa sababu bila yeye tusingefika hapa tulipofikia. Na napenda kutoa shukrani kwa HB Salek Boxing Promotion kwa maandalizi mazuri. Chini ya nyuma pazia, ukiachana na kocha na walezi ambao wananilea vizuri. Kwa hiyo kama naelea vizuri lazima nifanye vizuri. Niko physically kila wakati.
Kulikuwa na tetesi kuhusiana na mkanda ambao ulikuwa unaupigania, 1 2 3, mara utambuliki, mara kimeenda kimerudi. Hizi kauli ulikuwa unazisikia. Wewe na timu yako mliadhimia nini?
Mimi kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mimi naangalia bondia ninaocheza naye ana renki gani. Siangalii mikanda. Na kusema ukweli, yani wa Afrika ndio mkanda wa kwanza ambao unaweza kuwatambulisha Watanzania au wa Afrika wote kwa huu ndio ubingwa ambao unaweza kutambulisha katika mataifa mengine. Kwa hiyo watu kama walikuwa wanasema mkanda sio haueleweki au na box leki au na nini, sio kweli, ni majungu tu ya watu, kwa sababu mara nyingi tunafanya makubwa lakini hayaonekani. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi, ndio huu ni wakati sahihi.